Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ametangaza kwamba serikali yake itaitambua rasmi taifa la Palestina mwezi Septemba iwapo Israel haitokubali kusitisha mapigano na kundi la Hamas. Tangazo hili lililotolewa baada ya kikao cha dharura cha baraza lake la mawaziri limeleta msukumo mpya katika mzozo unaoendelea Gaza, ambapo hali ya kibinadamu inazidi kuzorota huku mamilioni ya raia wakikabiliwa na baa la njaa. "Lengo letu ni kuwa na Israel salama na Palestina yenye mamlaka kamili. Leo natangaza kwamba Uingereza itaitambua taifa la Palestina mwezi Septemba kupitia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, isipokuwa Israel ichukue hatua madhubuti za kusitisha janga la Gaza na kukubali suluhu ya amani ya kudumu, Starmer alisema katika hotuba yake. Vilevile aliongeza kuwa mateso yanayoshuhudiwa Gaza, hususan watoto waliodhoofika kwa njaa wasioweza hata kusimama, yamekuwa ya kuchukiza kiasi kwamba haiwezekani tena kusubiri. Starmer amekabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa wabunge wa chama chake cha Labour pamoja na umma ambao wameghadhabishwa na picha kutoka Gaza, maelfu ya watoto na wazee wakiwa katika hali ya mateso ya kutisha. Uamuzi huu pia unaonekana kuwa sehemu ya juhudi pana za Ulaya kuishinikiza Israel kukubali msingi wa mataifa mawili kama suluhu pekee ya kudumu. Mataifa kama Hispania, Ireland, Norway na Slovenia tayari yametangaza utambuzi wa Palestina mapema mwaka huu. Hata hivyo, Starmer alisisitiza kuwa Hamas lazima iwachilie mateka wote waliosalia, ikubali kusitisha mapigano mara moja, pamoja na kuwa isijumuishwe katika utawala wa baada ya vita huko Gaza. Hii inaonekana kuwa Uingereza haitaki tu kutambua Palestina kama ishara ya huruma, bali pia kama sehemu ya mpango wa kisiasa unaojumuisha suluhu thabiti. Iwapo Israel haitakubali masharti hayo kufikia Septemba, Uingereza itajiunga na mataifa mengine ya Ulaya katika kulisukuma suala la Palestina hadi ngazi ya Umoja wa Mataifa. Hii inaweza kuvuruga uhusiano wa kidiplomasia kati ya London na Tel Aviv, kuongeza shinikizo kwa Marekani, mshirika mkuu wa Israel, kuamua upande, pamoja na kuipa Palestina nguvu mpya ya kidiplomasia ya kimataifa. Tangazo hili la Starmer ni kiwango kipya cha kihistoria katika sera za Uingereza kuhusu Mashariki ya Kati. Katika mazingira ambayo maisha ya Wapalestina yamefikia ukingoni, maneno haya hayatoshi, lakini ni hatua inayoweza kuleta mabadiliko ya kimkakati. Kama Israel haitachukua hatua za kweli kuelekea amani, basi Septemba inaweza kuwa mwezi wa kihistoria kwa taifa la Palestina, japo kwa jina, bado si kwa ardhi.